Now, the East African Legislative Assembly, EALA, and Swahili experts are pushing for Kiswahili language to be recognized globally. The push is set to reduce Africa's reliance on foreign languages in official communication and further the recognition of the spread of Kiswahili. Fatma Bugu has more.
Speaking during the third celebration of World Swahili Day and the second International Conference of the East Africa Swahili Commission in Mombasa, stakeholders emphasized on the need to promote Swahili as a vehicle for peace and strengthening multiculturalism.
For us to achieve regional cooperation, unity and socio-economic development, and to prosper as a community, it is necessary that we strengthen our interactions by use of common language.
The stakeholders are now pushing for recognition of Swahili as one of the official languages of the community to deepen and widen the integration process and to increase the participation of the people of East Africa in the affairs of the community as well as promote African culture.
I invite my ministers, honorable ministers, everyone who is here to join me in fighting to get this treaty adapted and reconsidered, and to get Kiswahili as an official language in EALA.
Tuwe na mapendekezo ya kwamba sheria zinazotumika na sera zinazoundwa zikaweze kuandikwa na kuchapishwa katika lugha ya Kiswahili.
Already some members have adopted strategies to help develop Swahili language through creating awareness and training in schools.
Kila nchi mwanachama inatakiwa je iwe na baraza la kuratibu hizo shughuli, wawe na vyama vya Kiswahili, wawe na taasisi na mbalimbali ambazo zinakuza Kiswahili. Kwa hivyo nikisema katika matumizi na ukuzaji na utekelezaji, kuna nchi zaidi ya 6 ambazo zimeshaweka mikakati.
They are calling for substantial financial investment in Swahili publications and to strengthen the interest and use of Swahili among young people through social media programs, music, and cultural activities with a focus on peace.
Lugha ya Kiswahili ina nafasi kubwa sana katika kupanda ile mbegu mapema katika mfumo wetu wa elimu. Ina maana kwamba lazima tubadilishe mitaala ya Kiswahili na tuanze kuangalia ni kwa namna gani tunaingiza fikra za uvumilivu, fikra za kuheshimiana, fikra za uzalendo, fikra za uana Afrika Mashariki nje ya fikra za ukabila.
World Swahili Day celebrations will climax on Sunday with various festivities organized to promote and celebrate Kiswahili as a national language. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.